Yes, niko live. Mimi kama mwenye kamati ya AWA, Akorino Women Association, nimekuja kusema hivyo. Hiyo video mliona kwa YouTube, huyo mwenzetu Mkorino akiwa anainua nguo hivi, hiyo nguo hakuwa anainua kwa ubaya, alikuwa anataka kupaka mafuta ya anointing oil. Mafuta ya anointing oil sio lazima ipakwe kwa kichwa, mikono ama miguu. Kwa nini mtuharibie jina? Sisi kama wana AWM wenye tuko Saudi. Sasa imesemekana hata hatuwezi, sasa hatutakuwa tunapaka mafuta. Mafuta inafaa kupakwa. Unapaka. Unapaka. Mmefanya hata tusiwe tunavaa nguo zingine. Kama hii ni jezi ya Kenya nimevaa, lakini sasa siwezi onyeshana sababu nitaambiwa niko na tabia mbaya sababu mimi ni Mkorino. Kusema ukweli, kamati ya roho chafu, mkiendelea kuposti hiyo maneno, kama hamtaachia hapa, tutawakaushia ndarama. Na tukiwakaushia ndarama, hamutapenda. Mwenye aliye juu atadiru na nyinyi. Tukivaa mabring bring kama hizi ni vibaya, eti hatujaokoka. Ulisikia wapi? Tukitoa kitambaa kama hii, tukae na nywele natural, mnasema ni vibaya. Sasa uzuri ni upi? Mtu akipaka mafuta, ukipaka mafuta ni vibaya. Sasa ukivaa jezi na ni fupi na unataka kuionyeshana wewe ni mzalendo wa Kenya, huwezi vaa sababu mimi ni Mkorino. Kwa saa hii nimetoa hiyo kitambaa ndivyo niwaonyeshe kukua Mkorino sio vibaya. Kuvaa mabring bling hapa sio vibaya. Na mkiendelea tutawakausia ndarama, na tukiwakausia ndarama hamtapenda. Sisi kamati tunafaa kuwa sanitize hizo fikira zenye zinafikiria mambo mabaya. Hii mafuta ya anointing inakuanga unaweza paka kila mahali. Ni vile watu wali misunderstand. Kwa hivyo mimi kama mwenye kamati ya AWA, Akorino Women Association, nimekuja kusema hizo video zifike mwisho. Na imeisha.